Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaleta habari za kanda pia habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Disemba 30 mwaka huu wa 2024. Nini tumekuandalia leo? Mahakama ya kijeshi jijini Butembo waliweza kufungua rasmi kesi ya hadhara dhidi ya askari 23 wa jeshi la taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, ambao hao waliweza kuzuiliwa na mahakama ya kijeshi kuanzia mwanzo huu wa mwezi Disemba baada ya kuanzishwa kwa mapigano yanayohusisha jeshi la taifa FARDC na lile la RDF jeshi la Rwanda, ambao wanajifanya kuwa wapiganaji wa M23 katika maeneo ya kusini mwa wilaya ya Lubero. Kesi hiyo ya hadhara inayoendeshwa Jumatatu hii ya tarehe Disemba 30 mwaka huu wa 2024 kwenye manispaa ya Lubero, maskani ya wilaya hiyo apatao kilomita 50 kutoka eneo la vita. Ni askari 23 wanaopandishwa kizimbani wakituhumiwa kwa makosa mengi. Kwanza kabisa, au wanatuhumiwa kutokana na kutoweka kwa risasi za vita ambazo hazijulikani wapi zilipelekwa. Kuna pia makosa ya kutaka au kutarajia kubaka wanawake. Tatu, wizi. Nne, kupotea kwa silaha ambazo hazijulikani wapi zilikuwa zikipelekwa. Pia ukiukwaji wa maelekezo ya kijeshi, na kwa mwisho hao walituhumiwa kuhusika na mauaji ya raia. Kwenye kesi hii ya kwanza iliyofanyika hadharani, mahakama yalikuwa na kazi ya kutambua kila mtuhumiwa aliyekuwa akijitambulisha kutokana na asili yake. Aliyedokeza hayo ni msemaji wa operesheni za kijeshi Sokola ya kwanza eneo lake la kaskazini kuu mkoani Kivu ya Kaskazini, Luteni Kanali Mak Hazukay. Ikumbukwe hapa kuwa wilayani Lubero ni eneo lake la kusini ndiko mapambano makali yanaripotiwa na ambako huko yanapamba moto kabisa. Pande ya simu kila upande ukitizama mwingine kama vile paka na panya, kila wamoja wakiendelea kuota mizizi mahali walipo, licha ya mizinga na makombora yanayorushwa huku na kule, kila wamoja wangali bado wanaendelea kusimama kidete maeneo wanaoshikilia, ijapo juhudi za hawa na wale kutaka kuwarusha wamoja mahali walipo kwa kudhibiti eneo. Nane kufikia hapo sina cha ziada kwa habari za mchana wa leo. Ninachokuomba wewe ambaye uliandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho na ambaye bado huja subscribe, na kuomba usubscribe, yani uliabone, uweze vile vile kulike, kucomment na kushare kwa wengine, yaani kupartage kwa wengine. Hiyo itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Nakushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi vile tunavyohitimisha matangazo kwa muda huu. Hii mnayoisikiliza ni channel yako pendelevu Kuna Nini News. Hadi hapa tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuandamana nasi.